Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ma'ashara almuslimin, tunaishi katika kipindi kigumu. Mnajua hali zinazopita katika ulimwengu, lakini tushawahi kuziuliza nafsi zetu. Siku moja kaa wewe na familia yako, kusudia kwa wale ambao tayari wana familia ni wake na watoto, wakae na familia zao, wazungumze na wajadili kuhusu jambo hili. Sisi tunastahiki kupata nusra ya Allah. Imani zetu ziko sawa? Imani ni za kweli? Sizungumzi zile awatif. Sasa hivi tutazungumza zaidi na awatif, hisia, hamasa mbele za watu, tukubali bwana, wale wanafiki Waarabu bwana, wanafiki wale, nchi za Kiarabu zile za kinafiki zile zingeungana wale wakampiga Myahudi mara moja, wale wanafiki wale tayari. Haya, wale tuwajalie ni wanafiki, makafiri, tuweke pembeni, tuje kwako wewe Muislamu safi kabisa. Ehe, na wewe, kwa sababu katika Uislamu hakuna watazamaji na mashabiki, kwamba wenye Uislamu wao ni wale, sisi tuangalia. Hii si boli bwana, kwamba si kazi yetu ndio kushangilia. Wale ushawatoa wale, haya ama kufari hawa, wewe na familia yako. Na tuzungumze, lakini tukiweka awatifu zetu pembeni, tuje kwenye uhalisia sasa. Katika hali halisi ilivyo, tunausaidia vipi Uislamu kutoka kwenye hali hii ya hawani? Waislamu katika hali hii ya hawani na madhila haya, sisi na familia zetu tuweza kujinasua vipi katika hali hii? Kuna mikakati gani na mipango gani ya kimaana kabisa tunayoifanya katika kuunusuru Uislamu? Si ndio lugha zilizoko mtaani? Tukikaa katika maskani zetu na mabaraza yetu, lakini watu pengine kwenye baraza marungi, watu wanapiga tayari, wanagomba lao pale, au mkokaa, si vitu gani sijui, washakula washapata uraibu wao. Sasa waanza kuzungumza habari za ulimwengu walizoziona katika Al Jazeera, kwenye BBC, si wapi. Sasa anza tema kwanza ile dude lako ulionalo, toa, acha bangi, acha ujinga. Wewe unazungumza masiri ya Uislamu, uko serious kweli wewe? Mbona tunachukulia vitu kama inapokuja mada kuhusu mpira tunazungumza mpira, ikija siasa siasa, dini tuingia kwenye dini, yani kama vitu vya vipi? Sio tunazungumza dima turaq wa a'rad tuntahak, ni hamuoni tajwi' tashrid kadha, hamuoni hali, damu za mwagwa, heshima za watu zavunjwa, watu watiwa kwenye njaa, nyumba zavunjwa, miji yaharibiwa. Wako serious kweli katika jambo la Uislamu? Wewe waona kwamba yaliyowasibu wale hayawezi kukusibu wewe? Wajiaminisha na lipi? Sasa unapozungumza jambo la Uislamu haliji hivi hivi tu kwamba mambo yamekuja hivi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna msiba wowote uliowapata isipokuwa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Hakuna mtihani wowote na balaa lolote linalowasibu watu isipokuwa ni kwa yale yanayochumwa na mikono yetu. Kabla hujaelekeza kidole kwa mwenzako na kumtia lawama na kutaka kumwambia kadha wa kadha, turudi katika nafsi zetu. Hal haqqaqna al-iman billahi haqqa at-tahqiq? Imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tumeihakikisha iko ukweli? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao mfano wa vile mlivyoamini nyinyi masahaba, basi watakuwa wameongoka. Watakiwa uitafute imani hii, waliamini vipi?
Ujue wewe aina Allah, si jambo dogo kusema aina Allah, mambo khilafu ya kawaida kawaida, ni jambo kubwa. Lazima imani yako iwe imani kama ya Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun-Nurayn wa Ali Abu al-Hasanain Abu al-Turab radiyallahu anhum, na imani ya saadatu al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, si jambo dogo. Al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi, iwe iko kama vile walivyoamini ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndivyo imani yako ikoje wewe? Sasa hili watakiwa ulitazame katika nafsi yako, utazame familia yako. Hivi tuko tayari kuunusuru Uislamu? Yanapokuja mambo ya kilimwengu na mambo ya dini kwenye familia zetu, yapi tunayotanguliza? Kwa mfano, Uislamu unahitaji duat ila Allah, inahitajia duat, walinganizi kwenye dini ya Allah ambao watasahihisha na kufundisha watu dini ya Allah. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Uislamu unahitaji watu rabbaniyun. Kwa katika masnai gani wao waona kiwanda gani kinatengeneza rabbaniyun? University gani? College gani? Kiwanda gani? Kama sio maaqil alilm. Je, tuko tayari sisi kujitolea katika kusoma ilmu? Tuko tayari kuzitoa familia zetu zisome ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuandaa hali hii? Leo wewe upo, baada ya miaka 25 haupo. Nimetoa rubu qarni mbele, hauko. Nani atakayebeba hii dini? Ushaliandaa hilo? Kama bado, itazame familia yako. Utaweza wewe kupigania dini ya Allah? Wewe watoto wako huko tayari kuwadhahi kwenye dini ya Allah? Wewe mwenyewe huna, waogopa faqr, takhafu alfaqra, kwa sababu ukisoma dini utakuwa fakiri. Ndio mawazo ya watu. Unahitaji kujitazama na kujihesabu. Tusizungumze Uislamu kwa lugha za atifa na awatif, hamasa na nini. Kuna mahali tumekosea. Kama walivyosibiwa wale, watasibiwa wengine na wengine kwa makosa unayoyafanya au makosa tunayoyafanya. Lakini mjue kwamba inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, ahadi hiyo hapo ipo. Ni kama vile wewe mzazi wako akwambie, mwanangu, ukifaulu vizuri ukaniletea degree hapa, mimi nitakupa nyumba, nitakupa na shamba, nitakupa na gari, nitakuozesha mke, nitakufungulia biashara au nitakufungulia kampuni yako ufanye shughuli zako na maisha, na nitakuwekea katika akaunti yako kiasi kadhaa. Wewe waona kwamba ni akili, na swala hili mara nyingi nalizungumza, unaona kwamba ni akili kwa ahadi uliopewa na mzazi wako kwamba atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, badala ya wewe kushughulika na lile ambalo litakufikisha upate haya, nalo ni swala la kusoma kwa bidii ili ufaulu, ili ufike huko anapotaka mzee wako. Wewe ukaanza kukusanya material ya ujenzi nini, baba atanijengea nyumba, sasa naleta kabisa. Wewe waambiwa soma, fanya hivi. Sisi tushaelekezwa kitu gani cha kufanya. Fanya hivi, nitakufanyia hivi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wataka nini tena? Lakini sisi tumechukulia ule Uislamu kiurahisi rahisi, tunaona kwamba ndani ya sheria kuna mambo magumu, na hali ya kuwa sheria imejengwa mabniyatun ala al-yusr. Sheria ya Kiislamu imejengwa katika misingi mepesi kabisa. Lakini liman amana billahi wal yawmil akhir. Kwa waumini sheria ni kitu chepesi kabisa. Swala ni kitu chepesi, kitu adhim, wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Hii swala tunayoswala, msije ukaona kwamba swala tu.
Al-khashi'un kuwa ni kitu chepesi, lakini ni jambo kubwa mno, zito. Kuna watu hawaliwezi. Ukimpa kwamba swali akadumu katika swala tano kwa muda mwezi mmoja, hawezi. Wa innaha lakabira, kwa ndio sheria ilivyo kwa watu waliomwamini Allah ni nyepesi. Sasa sheria si swala tu, kuna mambo mengi. Jitafute wewe katika tauhid, jitafute wewe katika sunna na namna unavyokamatana nazo, jitafute wewe katika ibada na amali njema, jitafute wewe katika awamiri na annawahi, maamrisho na makatazo, jitafute katika miamala yako unaamiliana na watu na kauli zako unazozisema. Maana hatujali sasa hii leo huko kwenye mitandao twasemaje, twazungumza lipi, hatujali kwa sababu ushakuwa uko chumbani kwako na tayari simu unayo, basi waandika chochote, wasema chochote, uweza kumtukana yoyote biasma'i almustaara, kwa majina fake, account fake, ukamtukana unayemtaka. Si ndio tulivyo? Muamala wetu fashila. Wewe unatarajia nini sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa utauliza nusra itakuja lini? Kwani wewe nani mpaka upate nusra ya Allah subhanahu?